Zenu mnafanyeje? Mna vikao vya idara kweli vya kupitia na kuona kwamba watendaji walio chini yenu kazi wanafanya? Si umesikia hapa? Ni kiongozi ngazi ya kata hajui kabisa masuala ya lishe, lakini kwenye ofisi kuu hapa kuna mkuu wa idara ambaye ni mjumbe kwenye hichi kikao. Yaani usishangae hata maafisa elimu wa kata hawajui. Hivi kweli kwenye kata kabisa viongozi wa kata ODC, hivi ODC hizi hazijadili kabisa masuala ya lishe? Mtendaji wa kata hamjadili? Na huyu kiongozi sio mjumbe kwenye ODC?
Wanatakiwa wajieleze wahusika wote waliotoka katika kata husika. Kwa nini tunakuwa na ile red card? Kwa sababu kuna vitu vingine ni vya kawaida. Katika vikao vyetu vyote hapa tunajadili, si ndio? Na tuliingia mikataba sisi tukashuka chini mpaka kufikia kwenye eneo la mtendaji wa kata husika mpaka na vijiji. Kwa hiyo watendaji wa kata na vijiji hawa wanatakiwa wajieleze kwa nini hatuna. Lakini tunapoenda kwenye sekta ya elimu, mratibu elimu kata lazima ajieleze kwa nini hawali chakula wanafunzi katika eneo husika. Lakini afisa kilimo lazima naye pia atoe maelezo kwa nini tusichukue hatua kwao kwa hali hii tulionayo kwenye hizi rate. Tuna kata Bulamata, tuna Ikola, Ilangu, tuna Kapala Msenga, kuna Karema, kuna Kasekese. Wahusika wote wajieleze kwa nini tusiwachukulie hatua za kinidhamu kwa kufanya uzembe kwenye haya maeneo, kwa sababu kuna wengine wamefanya vizuri. Ingelikuwa wote tuko pamoja ingekuwa sawa sawa, lakini hapa maana yake kuna aina fulani ya uzembe unafanyika, ndio maana yake. Na hii mikataba imefungwa kati ya wakuu wa mikoa na Mheshimiwa Rais, imeshuka mpaka kufikia level ya kata, yani ya kijiji, na kila mtu ana nafasi yake ya kufanya. Kwa nini tusifanye? Haiwezekani. Tukiwajibishana nafikiri tutaweza kuenda, sababu kama kuongea tumeshaongea sana. Kwa hiyo tuna hatua inayofuata sasa, twende katika taratibu za kanuni na sheria za utumishi wa umma zinatutaka tufanye nini.